Sikiliza nikuambie leo, bila maombi huwezi kuishi maisha kwenye neema ya Bwana. Hii sio torati, hii sio nawa, osha miguu, tawaza, usile mbuzi, sijui usile sungura. Hapa inahitaji magoti. Mtaji wa aliyeokoka ni magoti. Hebu shika goti lako, sema huu ndio mtaji wangu. Sema Bwana we, usijidai mkubwa sana. Sema huu ndio mtaji wangu. Sema amina. Mgeuke jirani yako mbali kwa mbali, hivyo hivyo, mwelekezee kidole. Mwambie filisika vitu. Mwambie kosa mambo yote, usikose maombi, utakuwa na kila kitu. Yaani ukikosa yote ukawa na maombi, utakuwa na kila kitu. Umeelewa Kiswahili hicho? Ukikosa maombi, hata kama una vitu, utakuwa huna kitu. Wewe kosa vitu vyote, lakini uwe na magoti, vyote vitapatikana. Vyote vitapatikana. Vyote vitapatikana. Vyote vitapatikana. Vyote vitapatikana. Vyote vitapatikana hata kule mbele. Vyote vitapatikana leo. Vyote vitapatikana. Abrahamu anamwambia Isaka, wanakwenda ibadani, wanakwenda kwenye maombi. Halafu Isaka akawa mtafiti, anamwambia baba, kuni naziona, baba, maji nayaona, baba, kisu nakiona, sioni kitu kimoja. Mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Isaka anamwambia twende mlima Moria, Bwana atajipatia pale pale, Bwana atajipatia. Sikiliza, jitu la magoti unapoliona halina kitu, ndio lina kila kitu. Jitu la magoti, usicheze na mtu wa magoti. Naomba uniambie, Elia alikuwa na kuku wangapi? Elia alikuwa na ng'ombe wangapi? Elia alikuwa na nyumba ngapi? Elia alikuwa na mavazi mangapi? Elia, naomba nipe mali ya Elia kama unajua hata mbuzi mmoja. Elia hakuwa na mbuzi, hakuwa na ng'ombe, hakuwa na chochote, alikuwa na magoti. Imefika wakati ayayayayaya, lazima wajue. Mzee Mbogo, wazee wa kanisa, it is time now. Watu lazima wajue, watake wasitake. Shetani anajua, majini yanajua, mapepo yanajua, wachawi wanajua, lakini imefika wakati dunia lazima ijue ya kwamba wako watu wa Mungu. Haleluya, lazima imefika wakati dunia ijue kuna mtu wa Mungu mahali, ijue kuna mtu wa Mungu mahali, ijue kuna mtu wa Mungu, ijue kuna mtu wa Mungu, ijue kuna mtu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Mbona natafuta liko wapi jitu la Mungu? Ni Mwaikela, lazima wajue sasa hivi. It's time, it's time, it's time. Ni wakati umefika, lazima dunia itambue wako wa mtu. Lazima Tanzania ielewe kuna watu wa Mungu Tanzania. Lazima Tanzania ielewe wako watu wa Mungu, wako watu wa Mungu, wako watu wa Mungu. Hebu piga vigelegele na ndelemo, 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 na ndelemo. Ninapata raha sana hapa, nimekaa hapa, hapa nimekaa hapa, nimepata raha sana. Siku moja, siku moja, siku moja, siku moja kule Efeso watu 7 wanatoa pepo, wanatoa pepo, wanasema hivi, tunawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Toka! Wangapi wamewahi kusoma maandiko haya? Sikiliza Bwana, napata raha sana, maana mapepo yalikuwa yanajua ya kwamba Efeso kuna mtu wa Mungu, yalikuwa yanajua, yakawaambia hivi, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, tunamjua ya kwamba ni wa Mungu yule, tunamjua, lakini wewe ninyi ni nani? Hivi pepo lina swali juu yako au lina majibu? Nataka nikuulize, mashetani yana maswali juu yako au yana majibu? Nakuuliza, Yes, very good. Yes, very good. Yes, very good. Yes, very good. Na kuuliza, shetani ana maswali juu yako au akija anaondoka na majibu? Lazima shetani akija aondoke na majibu. Akija aondoke na majibu. Give answers to the devil. You must give answers to the devil. Ooh. Jesus, meu Deus, the devil must be given answers. Lazima apate majibu. Lazima shetani apate majibu. Inatosha watu kutukana neno la Bwana. Inatosha madhabahu zinazofanya dhihaka. Watu wanakwenda na shida makanisani na sehemu za ibada, wanarudi na maji, wanarudi na vikoba, wanarudi na takataka. Wako wapi watu wa Mungu Tanzania? Yuko wapi anayeweza kuitikisa Tanzania? Katika Matendo 17 mstari ule wa 6 na furahia kule Thesalonike, kijiji kizima, jiji lote likaandamana juu ya Paulo na Sila likisema, watu wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Wako wapi wanaoweza kuitikisa Tanzania? Wako wapi wanaoweza kuitikisa dunia? Eti korona imeitikisa dunia. Wako wapi wanaoweza kuinyamazisha korona na kuitikisa dunia kumwelekea Muumba, kuitikisa dunia kumwelekea Mwokozi? Katika jambo linaloniumiza ni matokeo hafifu ya maombi ya kanisa la leo. Narudia tena, tumeomba mara nyingi, kanisa limeomba mara nyingi, lakini kwa nini? Asante sana, that's right my son. Kwa nini kuna matokeo hafifu? Kwa nini? Kwa nini kuna matokeo hafifu? Lazima liko tatizo, lazima iko shida. Sikiliza nikuambie, hakuna kwenye Biblia mahali watu waliomba siku tatu tu, tatu, sio 40, tatu kavu, lisitokee jambo lisilo la kawaida. Walipoomba siku tatu kavu, kuna mambo yasiyo ya kawaida yalitokea. Esther mwanamke akaita Wayahudi wakaomba siku tatu. Baada ya siku tatu Hamani akaangikwa. Baada ya hapo Wayahudi wakapiga dola nzima na wakaichukua dola nzima ya Ahasuero siku tatu. Mfalme wa Ninawi mpagani aliomba siku tatu. Siku tatu, kijana wangu Zakaria, siku tatu, sio 40. Mungu alishuka akabadilisha mambo siku tatu. Kanisa la leo limeomba siku ngapi? Nini? A tangible evidence kilichotokea. Give me a tangible evidence. Give me a tangible evidence ambayo inaweza ikawa na impact katika nchi. Sio vile vitu vyako vya kupokea magari, sijui nini, kupona mgongo. Hivyo vitu kwanza si vya kutabikia, ni ishara kwa kila aminie. Kama tumefika mahali tunafungia na kuomba, ishara kwa kila aminie, we are finished. Ishara kwa kila aminie ni automatic, is part of our life. Yani tunapotembea zinatakiwa vile vinatokea. Tunapotembea kama Petro anatembea, watu wanaweka majamvi barabarani, watu wanapiga foleni kwenye kivuli chake, kinagusa viwete wanatembea, maana ni ishara. Lakini yeye amefocus kuelekea Yafa, maana kuna Tabita amekufa, anakwenda kumfufua. Anapofika kule akasema Tabita kumi, akainuka, Yafa yote ikamgeukia Bwana. Where is a tangible evidence of your prayer? Where is your tangible evidence, my daughter Christina? Rema, what is the tangible evidence, my daughter? Wazee wangu, nimeshikwa na hofu, nalilia kanisa. Christopher, ilipofika siku 40, walipoomba 40, unazielewa 40? Unazielewa 40 ambayo sisi tunasema tumezimaliza 40. Halafu na nimejitathmini, nikakaa na Yesu nikasema tumeomba au tulikuwa Ninawafundisha jinsi ya kuomba hao watoto. Nikagundua nilikuwa nawafundisha jinsi ya kuomba. Jamani, kweli si kweli? Kweli, kwa sababu wengine hamjawahi kuomba hata masaa mawili. Sasa tutasema tulikuwa tunaomba. Tuwe wa kweli. Tulikuwa tunaomba au ndio tulikuwa tunajifunza? Tulikuwa tunajifunza, hatujaomba. Nikagundua Bwana akasema bado nawafundisha watoto wako jinsi ya kuomba. Bado kama ingekuwa kwenye dini, mko kwenye sala ya Bwana. Haya haya haya. 40, 40, 40, 40. Musa alipozipiga 40, umenisikia nini kilitokea? Mlima Sinai ukaanza kufuka moto. Umenisikia? Mlima Sinai ukaanza kutikiswa. Mungu akashuka, kidole chake kikaanza kuandika, kinaandika 40 za Musa. Unaelewa? Elia akapiga 40. Alipopiga 40, unajua kilitokea nini? Mbingu zikafungwa miaka 3.5 bila kunyesha mvua. Amepiga 40, anapiga 40. 40 zetu zimezaa nini? Oh, Bwana Yesu asante kunisaidia. Muujiza wa kwanza nimemaliza siku 40. Sikwambii pole, nasema Mungu akuhurumie. Kama kumaliza 40 ni muujiza, Mungu akuhurumie. 40, 40. Yesu alipopiga 40, nini kilitokea? Alipopiga 40, anapomaliza Lucifer ana kwa ana wakaonana. Unajua nikwambie kitu, kama wewe hujakutana na Lucifer ana kwa ana, hujawahi kuomba. Nikufikisha penyewe sasa. Yaani kama hujawahi kufika mahali mkakabiliana na Lucifer, hujawahi kuomba. Tunasema the more you seek about God, the more you are likely to face the devil. Kama bado unasumbuliwa na tamaa mbaya, maneno, masengenyo na maombi yako, wewe hujawahi kuomba wala kuokoka. Unapiga sala kama desturi ya Wapentecost. Leo nisikilize. Amina. Maana unapoingia kwenye maombi, haleluya, haleluya, lazima atakuja na majaribu madogo madogo. Geuza mkate, geuza mawe yawe mkate, unampiga kwa neno. Haleluya, jitupe chini. Anakujaribu kwa maana ya kutumia mamlaka yako, unampiga, hakuna kiburi. Umenisikia? Halafu anapomaliza yote lazima mkabiliane, kwa sababu kadiri unavyoendelea kuomba upako unaongezeka, na kadiri upako unaongezeka mapepo madogo madogo yanaendelea kukuogopa, yani yanaendelea kukusaluti. Wachawi chawi hata kujaribisha hawawezi, lazima waanze kupanda ngazi. Wale watumishi wa Lucifer wakubwa zaidi, wakubwa zaidi, hata kama ni wachawi, lazima ufike mahali unakutana na mwenyekiti mwenyewe, mwenyekiti mwenyewe, maana wengine wote watumishi wake wamesaluti, wanapofika wanaondoka mikono mitupu, vitu vyao vimeharibika. Wanajaribu tena kuvamia nyumba yako, wanashangaa hawakuoni, wanarudi wanajiuguza miezi 6, hawatarudi tena. Kwa sababu hiyo inabidi Lucifer mwenyewe, Sauli mwenyewe, mkuu wa jeshi mwenyewe ajifunge. Na anapojifunga, unaelewa kwa habari ya Daudi anapomuomba Bwana, yuko pale, hatujaambiwa aliomba siku ngapi, yuko pamoja na Samueli, wako kwenye maombi, maana anamtaka Bwana na nguvu zake. Sauli akatuma jeshi la kwanza likakamatwa, Daudi bado anamtaka Sauli mwenyewe. Kaja jeshi la pili likakamatwa, Daudi bado, wala hasemi ni muujiza, hayo ni mambo ya kawaida. Likaja jeshi la tatu likakamatwa, Daudi bado anaendelea. Mwisho wa yote Sauli mwenyewe akatokea akakamatwa kilomita 5 kapa. Anapokamatwa majoho yake yakawa mazito, akayavua, suruali zikawa nzito, akazivua bila kuambiwa, kila kitu paka mwanandani visivyovuliwa hadharani, nayo akavua, akaanza kukamatwa, akatupwa chini, akawa anagaragazwa, naye anaomba mpaka watu wamemaliza na swali. Je, Sauli naye ni miongoni mwa manabii? Nisikilize, nisikilize, maombi lazima yakukamatie adui zako, maombi lazima yatiishe ulimwengu Zunguka. Maombi lazima yaangushe ngome zilizo kinyume nawe. Maombi 40 zikipigwa kikweli, lazima vitu tangible vionekane.